Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadiyu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara al-ikhwa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rahma nyingi tukimtakia Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu alayka ya allama al-huda. Unwani ya khutba yetu biidhnillahi al-karim leo itakuwa ni alwaladul mubarak, mtoto alobarikiwa. Hii ni maudhu hassas kwa kila mmoja, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Hii ni maudhu inamgusa kila mmoja, na Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Maudhu yetu ni alwaladul mubarak, mtoto alobarikiwa, mwana mwenye baraka alobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu awabarikie watoto wetu ya Rabbal Alamin. Maashara al-ikhwa, kwenye huu ulimwengu Allah tabaraka wa taala akikupa watoto mambo ni mawili, imma tayyib mubarak wa imma khabith mash'um. Allah akikupa watoto mambo ni mawili, imma watakuwa ni watoto wazuri walobarikiwa, Mwenyezi Mungu atubarikie na watoto wetu ya Allah ya Karim, wa imma khabith mash'um, ama atakuwa ni mtoto muovu asiyekuwa na maana, na Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu ya Allah ya Karim. Ndio Nabiiullah Zakaria alayhi salam, dua yake kubwa alikuwa akimuomba Allah akimwambia, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, naomba unipe watoto wema kutoka kwako, naomba kutoka kwako watoto wema, kwa hakika wewe waisikia sana dua yangu. Hii ndio dua tutaka tuombe sana sisi kila wakati, mtu amuombe Allah tabaraka wa taala ampe watoto wema, kwa sababu watoto wema walobarikiwa ni neema. Watoto ambao kwamba wana mitihani, wallahi ni taabu, na Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu wote ya Rabbal Alamin. Sasa ikiwa ukipewa watoto na Allah tabaraka wa taala, mambo ni mawili, imma ni wazuri ya imma ni wabaya.
Takiwa mwanadamu ajiulize suala, sote hapa kila mmoja ajiulize suala, nifanyeje mpaka watoto wangu wawe ni watoto walopata baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Nitumie siasa gani na mikakati ipi ya hali ya juu mpaka watoto wangu wabarikiwe na Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu kupata mtoto aliobarikiwa ni neema. Walwaladul mubarak, na mtoto aliobarikiwa ni upi? Wanazuoni wakistimbati kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba alwaladul mubarak huwa alladhi yuaddi haqqa Allah tabaraka wa taala. Mwana alobarikiwa ni ule mtoto anayetekeleza haki za Allah tabaraka wa taala. Alwaladul mubarak huwa alladhi yabarru walidayhi wa yuhsinu ilayhima. Mtoto mwenye baraka alobarikiwa ni ule mtoto ambao kwamba yeye ni mwema kwa wazazi wake, awafanyia wema wazazi wake. Alwaladul mubarak huwa alladhi yanfa'u ad-dina wa yanfa'u al-mujtama wa yanfa'u an-nasa wa yanfa'u al-kull. Mtoto alobarikiwa ni ule ambao kwamba yeye ana faida katika dini ya Uislamu, ana mchango mkubwa katika Uislamu. Ni mtoto ambaye kwamba anaitumikia dini, ni mtoto ambaye kwamba asaidia watu, ni mtoto ambaye kwamba ni mtu yeye yuko tayari kuisaidia jamii ikiwa hana pesa kutumia nguvu zake. Huu ndiye mtoto aliyebarikiwa. Sasa ndugu yangu katika imani, sote hapa twalitamani hili la kupata watoto wenye baraka. Muislamu atakiwa afanyeje mpaka watoto hawa hawapate? Kwanza, husnu ikhtiyari zauja. Kupata mtoto aliyobarikiwa ni kabla hujaoa. Kwanza uwe ulikuwa ni mzuri wa kumtafuta mama yao watoto wako kabla hujaoa. Kitaka watoto waliobarikiwa, ilikuwa ni kabla hujaoa ufikirie huu unayemuoa nani, kwa sababu unayemuoa ni mama wa watoto wako. Ni lazima wewe ukitaka mtoto mwema alobarikiwa, mtafute mama mwema mwenye kukulelea watoto wako. Mtafute mama mwema mwenye kukaa na watoto wako akawapa mafunzo mazuri, kwa sababu wakati mwingi watoto wetu wako na mama zetu kuliko kuweko na sisi mababa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa tutaka dhuria zetu ziwe ni dhuria njema, akatwambia tunkahul mar'atu li arba'a, limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha, fadhfar bidhati dini taribati yadak. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia watu wakioa huoa wanawake kwa kuangalia uzuri wao, kwa kuangalia mali yao, kwa kuangalia nasaba zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia muoe mwanamke kwa kuangalia dini yake peke yake, ndilo priority katika kuoa. Kwa nini? Kwa sababu ukitegua mke mwema, mama ambaye kwamba atakuwa ni mama mwema wa watoto wako, watoto wako watakuwa watoto watakaobarikiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mama ni mwema na watoto watawaangalia vizuri. Watasoma Qur'ani watoto, watajua kuswali watoto, watajua kufunga watoto, watayajua mengi ya kheri watoto kutoka kwa mama yao, madamu mama yao ni mwema. Na wewe mama pia, Na wewe baba wa msichana, sote tuna wasichana, angalia ni nani atakayekuja kumuoa msichana wako, ili msichana wako akipata watoto asipate shida katika kuwalea. Muangalie mume ambaye kwamba atasaidiana na mtoto na binti yako katika kulea watoto wake. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Hizi hadithi tusizisomeni tu, tusomeni na kufahamu. Mtume atuambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu, mambo ni mawili tu. Akija mwenye dini na tabia, haraka mpatie mtoto wako, kwa sababu hapo ukimpa binti yako mwanamume mwenye dini na tabia, hapo ni kungojea taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Lakini inshallah watakaozaliwa watazaliwa ni watoto wema. Hili la kwanza. La pili, ukitaka kupata mtoto aliobarikiwa ni inda itiani zauja, wakati pale kama mume na mke mumekata uamuzi wa kukutana nyumbani, wewe na mke wako, hakikisha uwe na makini sana katika kulitekeleza lile tendo la ndoa kati yako wewe na mke wako. Nikisema hivi munielewe vizuri sana. Ikiwa unshakata uamuzi leo usiku wataka kukutana na bibi yako kama bibi na bwana, kuwa na makini sana kwenye kile kipindi cha wewe kuingiliana na mke wako. Muombe sana Allah tabaraka wa taala, chochote kitakachopatikana kwenye tendo lile awe ni mtoto wa kheri. Ndugu yangu mwema katika imani, kabla mtoto hujamzaa, sheria ya kwambia muombe Allah tabaraka wa taala kile kitakachokipatikana uwe umekiweka kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Na haya huyapati mpaka uwe ni mtu makini sana. Ikiwa ni mtu wa nakhwa nakhwa, haya huyapati ndugu yangu mwema kabisa. Ikiwa ni mtu wa kwenda kukata kata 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 kata, haya hutomakinika. Ndio hatari hii zinazotufikia sisi. Tupiga kelele, ulimwengu umeharibika, ulimwengu umeharibika. Baba linakwenda linachonga linachonga linachonga, pengine linatanganya na bangi, kisha akija yuaja kukutana na bibi yake tu. Hapo atakayezaliwa ni amri yake Bwana Mungu tu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu ya Rabbal Alamin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha ata ahadukum ahlahu faqala Allahumma jannibna wa jannibi shaytana ma razaqtana wa in qaddara lahum alwalad lam yadhurruhu ash-shaytanu abadan, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtume akasema, lau wakati wa kuingiliana mume na mke kwenye tendo la ndoa wakapata makini ya kuomba dua hii, ya Rab, kwenye tendo hili mwepushe shetani kati yetu, na utakayetupa kwenye matendo haya umwepushe na shetani mtoto utakayetupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akizaliwa mtoto lam yadhurruhu shaitan, shetani haudhuru mtoto huo kabisa. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini mvangapi wachia dua hii? Mvangapi? Nyani akumbuka au kuitia dua hii? Mpaka uwe na makini sana. Na ni haki za watoto shekhe, hizi ni haki za watoto. Ni haki wewe uhakikishe wakati unataka kufanya tendo la halali hili, uhakikishe umuombe Allah tabaraka wa taala akupe dhuria njema ikiwa utajaliwa kupata mtoto kwenye tendo kama hilo. Mwenyezi Mungu awasuluhishe watoto wetu ya Rabbal Alamin.
Habaib, kuwa makini sana wakati ukimekata uamuzi wa kwenda kuonana na bibi yako kufanya tendo la ndoa. Tusitukulie mambo ya starehe starehe tu, tujue ya kwamba kuna na watoto tutawazaa. Lazima tutangulize dua ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, chochote kitakachopatikana kiwe ni kiumbe kilichobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Tatu, ndugu yangu mwema katika iman, aslihil bait. Sababu ya tatu ambayo kwamba itakusaidia wewe watoto wako wawe ni watoto wa kheri walobarikiwa, aslihil baita, wewe na mke wako kwanza itengenezeni nyumba. Baba na mama kuweni, baba kuwa mwema, mama kuwa mwema, watoto na wao wapate kuigiza nyendo zenu. Ndugu yangu mwema, lazima uwe qudwatan hasana, uwe ni kiigizo chema kwa watoto wako. Kaa ukijua ya kwamba mtoto wako nyumbani kwako akuangalia wewe vile unavyokwenda tu, amwangalia mama anavozungumza, amwangalia mama anavokula, anamwangalia mama anavovaa, anamwangalia mama anavotembea. Na we baba, mtoto akuangalia. Ukiingia kuangalia unavoingia, ukikaa kuangalia unavokaa, ukivuta sigara kuangalia unavoivuta, ukila kuangalia unavokula, unavomrukia bibi yako, unavompiga bibi yako, unavomtukana bibi yako. Mtoto yuangalia na yuwachukua. Wewe katika fikri yako wasema ni mtoto mdogo, lakini yeye yuwachukua kwa macho aangalia. Ndugu yangu mwema katika imani, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra lakinna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumesema watoto tunaowazaa, tukiwazaa twawazaa ni watoto wa kheri, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baba na mama ndio wanawaharibu watoto, wakawapa mila ya Kiyahudi, wakawapa mila ya Kinasara, wakawapa mila ya Kimajusi. Malezi nyumbani ndio yanaoharibu watoto. Malezi ya baba na mama ndio yanaoharibu watoto. Wako baadhi ya mababa wanatukana mabibi zao nyumbani na mpaka kuwapiga mabibi zao nyumbani. Toto wanaangalia, ndugu yangu mwema katika imani. Na wako baadhi ya wanawake watusi waume zao nyumbani, watokwa na maneno machafu kuwatolea waume zao nyumbani. Mtoto yuangalia na kusoma. Wazazi mwatakatuweni na tanabuhi sana. Litakiwalo kubwa ni lipi? Hakikisha mtoto wako apata mazuri nyumbani kwako, uwe qudwatan hasana, ili ule mtoto na yeye akulie vizuri. Lakini mtoto nyumbani ikiwa yuwapata machafu tu, ni ma internet tu, ni miraa yavutwa yaliwa nyumbani, ni sigara za vutwa nyumbani, maskani nyumbani, fujo nyumbani, hajulikani mume, hajulikani mke, hajulikani shemeji, hajulikani baba, la junaha, ni dandara tu majumbani. We jua tu yahe, hapo hakuna salama. Ndiyo mshairi atuambia, idha kana rabbul baiti bitalbi dharibun fashimatu ahlul baiti kulluhum raqisun. Ikiwa baba na mama wameshika bendera ya uchafu na ulanisi ndani ya nyumba, watoto hawana budi na wao kufuata tu. We ngoja tu, na watoto watafuata. Umewadhulumu watoto, umewaonea watoto, umewakosea haki zao. La nne, ndugu yangu mwema katika imani, kukimbilia wakati. Wanazuoni wasema, idha balagha alwaladu marhalata taallumi, kitaka mtoto wako awe ni mtoto alona baraka kutoka kwa Allah, Idha balagha alwaladu marhalata at-ta'allumi falyakun awwala ma yaduqqu qalbahu kalamullahi tabaraka wa taala. Subhanallah. Ukitaka mtoto wako awe ni mtoto mwenye baraka, akifikia miaka ya kuweza kwenda kusoma, hakikisha kitu cha kwanza, maneno ya kwanza yatakaopasua moyo wake ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mtoto hapa utapata mtoto wa kheri inshallah taala, kwa sababu maneno ya Mungu ni maneno ya baraka. Hakikisha mtoto wako kitakachopasua kifua chake kwanza yawe ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Funze mtoto Qur'ani kwanza, aielewe, asome Qur'ani vizuri, aipate Qur'ani vizuri. Muombe Mungu, Mwenyezi Mungu atamfanya ni mtoto wa kheri. Allahumma, Mwenyezi Mungu awasuluhishe watoto wetu ya Rabbal Alamin. Tano, skuli. Hizi skuli tunazopeleka watoto wetu, hizi skuli tunazopeleka watoto wetu na tuzipendazo sana, na huona wewe mwanao utakuwa umemuonea ikiwa yeye hukumsomesha skuli. Lakini kama hukumsomesha madrasa, halikuudhi hili, halikutidhiki hili. Skuli kama mtoto hukumsomesha, mzazi huwa yeye amefanya makosa makubwa sana. Lakini madrasa kama mtoto hakusoma, hakuna neno. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakikisha skuli unaompeleka mtoto wako ni skuli iko kwenye mikono ya watu waaminifu. Watoto wetu wengi wanaharibika maskuli, mpende mkataa. Mtoto wako ikiwa wataka ainukie, awe ni mtoto wa baraka za Allah, apate baraka, awe ni mtoto wa kheri. Maskuli haya tunaowapeleka watoto wetu, hakikisha mtoto wako umempeleka skuli, umemweka kwenye skuli ya watu wenye mikono, watu waaminifu. Chunga sana ndugu yangu mwema katika imani, kwa sababu wewe nyumbani kwako wamlea mtoto wako vizuri sana, wamvisha hijabu nyumbani kwako, lakini skuli unaompeleka mtoto avaa suruali na t-shirt msichana, wamchanganya mtoto. Huku nyumbani akija avaa buibui, avaa hijabu, avaa vizuri. Akienda skuli msichana wako avaa kizungu, avaa vibaya kupita kiasi. Skuli ambayo kwamba haitaki watoto wavae mavazi kidogo ya stara, wewe wampeleka, wamchanganya mtoto, hajui nishike ya nyumbani ndio ya sawa ama nishike ya nje ndio ya sawa, wamchanganya. Akija nyumbani hijabu, akitoka akienda skuli hakuna hijabu. Akija nyumbani amevaa nguo mashallah mzuri, skuli akienda amevaa kisuruali au kiskati juu ya magoti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakikisha skuli unaompeleka mtoto wako ni skuli ambayo kwamba ni watu waaminifu watakaomuangalia mtoto wako tabia zake, heshima yake, kusoma kwake, adabu zake na kukuchungia mwanao. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo kwamba watu hawana tanabuhi nalo. La saba ndugu yangu mwema, la sita ndugu yangu mwema katika imani, atarbia amalia. Atarbia amalia. Ukitaka mwanao awe ni mtoto mwenye baraka, mtoto wa kheri alobarikiwa, atarbia amalia, kuwa na malezi ya practical. Kuwa na malezi ya practical. Ukitoka kwenda msikitini, enda na yeye. Ikiwa ni msichana, mwambie mama, hakikisha Khadija ameswali. Subhanallah. Ikiwa umefunga, aweza kufunga, funga na yeye. Uko njiani wataka kumsaidia maskini, mpatie yeye, ampe yule maskini. Sadaka wataka kutoa, patie Muhammad, patie fulani. Yani yale mambo ya kheri akuone wewe wayafanya.
Toka uende naye msikitini aelewe ya kwamba hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, ni lazima mimi nitoke niende msikitini. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, alimu auladakum salata wa hum abna'u sab'i wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u ashr, au kama qala alayhi salatu wasalam. Watoto wafundisheni mambo ya kheri, swala na mengineo, wakiwa na miaka 7. Na mtoto akiacha swala akifika miaka 10, hakikisha umemtia adabu, na si adabu ya kumpiga mpaka kumuua, la, ni adabu tu ajue ya kwamba amefanya kosa. Ndugu yangu wema katika imani, ndio ukaona kwenye hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo hiyo mbele Mtume atuambia wafarriqu bainahum fil madaji, wakifika miaka 10 walazeni vitanda tofauti tofauti. Angalia Uislamu namna unavyotaka tuwe na watoto wa kheri, watoto wa baraka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, ukitaka watoto wako wawe ni watoto walobarikiwa wa kheri, swali na wao, wafundishe mambo ya kheri mpaka wakifikisha miaka 10, hakikisha kwenye vitanda umewaweka tofauti. Hata kama ni wasichana usiwalaze pamoja wakifika miaka 10. Hata kama ni wavulana usiseme ni wavulana kwa wavulana. Kila mmoja hakikisha umemweka kwenye kitanda chake. Kwa nini? Malezi mazuri, watoto wainukie na malezi ya kheri na baraka. La saba, albia. Albia, ukitaka mtoto wako awe ni mtoto wa kheri na kubarikiwa, ni jukumu lako wewe mzazi uangalie mazingara, environment ambayo kwamba utakwenda kuishi na mtoto wako. Ukitaka kuishi kwenye nyumba, hakikisha environment ambayo kwamba unakwenda kuishi ni environment ambayo kwamba mtoto wako atapata stara. Kwa sababu kuna baadhi ya mitaa, subhanallah, ni matusi tu, ni maneno machafu tu, ni upuzi upuzi na ushenzi ushenzi tu. Na Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbal Alamin. Kuna baadhi ya mitaa, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu atuongoze sote ya Rabbal Alamin. Waweza ukampeleka mtoto wako kwenye mtaa fulani, alikuwa hajui tusi hata moja, akaja akachukua matusi, we mwenyewe ukashangaa. La mwisho habaib, dua. Hakikisha ukitaka mtoto wako awe ni mtoto mwenye baraka, kila wakati muombe dua, kila wakati muombe dua. Wampeleka skuli, ya Rabbi msuluhishe mwanangu. Wamtukua kutoka skuli, msuluhishe mwanangu. Wampeleka madrasa, ya Rabbi mfanyie watoto wema. Umekaa na yeye wala muombee, umetoka na yeye watembea, muombee. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin tumuombeni atufanyie watoto wetu wawe ni watoto wa kheri na baraka ya Rabbal Alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allah tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, astaghfirullah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aqim as-salat.